Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ulinzi uliimarishwa, ambapo Rais Barack Obama aliwasili majira ya saa 5:30 asubuhi baada ya kutembelea mitambo ya kuzalisha umeme wa kampuni ya Symbion Power LLC na kuzindua mpango wa umeme Africa ujulikanao kama Power Africa, akiwa katika gari tofauti na mkewe Michelle Obama aliyetangulia katika uwanja huo baada ya kukamilisha ziara na mkutano wa wake wa marais na kuungana pamoja na familia yao. Rais Obama akiwa ameambatana na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete alipata fursa ya kuangalia vikundi vya ngoma ya asili pamoja na matarumbeta vilivyokuwa vikitumbuiza, huku wananchi waliovalia sare zilizokuwa na picha ya Rais Obama wakipungia kwa vibendera vya taifa la Tanzania na taifa la Marekani kama ishara ya kumuaga. Aidha, kiongozi huyo wa taifa la Marekani akiwa na uso wa furaha na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete waliongozana na kupanda katika jukwaa maalum waliloandaliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kisha nyimbo za mataifa Tanzania na Marekani zilipigwa. Katika uwanja huo, Rais Barack Obama akiambatana na mkewe waliwaaga viongozi mbalimbali wa serikali, jiji, manispaa ya Ilala na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Mheshimiwa Bernard Membe na waziri mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda pamoja na familia ya Rais Jakaya Kikwete, na kisha kuelekea katika ndege ya Air Force One na kuwapungia wananchi waliokuwa uwanjani hapo na kuondoka kuelekea nchini Marekani. Akizungumza na ITV uwanjani hapo, kamishna wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amepongeza moyo ulioonyeshwa na Watanzania katika kufuata sheria na miongozo inayotolewa na viongozi katika kipindi chote cha ugeni wa kimataifa wa viongozi wakuu wa nchi hadi ujio wa Rais Barack Obama, na kusisitiza hali hiyo inazidi kuielezea dunia kuwa Tanzania ni kisiwa cha amani.
Unaweza ukafanya makubwa, na ndiyo tulichokifanya sisi vyombo vya dola. Tumehakikisha kwamba wananchi kwanza wa Tanzania wako salama, wageni kutoka Africa na Asia, viongozi wa nchi wako salama, na rais wa Marekani ameondoka salama bila tatizo lolote, na Dar es Salaam iko shwari. Na tutatumia uzoefu huu sasa tulioupata, mipango kazi tulioifanya kulifanya Dar es Salaam iwe shwari zaidi. Tunaomba tu ushirikiano kutoka kwa wananchi, na tunawashukuru sana wanahabari kwa kutusaidia katika kuwaelimisha wananchi.
Ni kukamilika kwa ziara ya rais wa 44 wa Marekani Bwana Barack Obama katika kutembelea nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo aliweza kutembelea Senegal, Afrika ya Kusini na hatimaye kukamilisha ziara yake kwa kuitembelea Tanzania. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni mimi mtangazaji wako Henry Mabumo wa ITV.